Tuwape nguvu ushirikiano viongozi wetu na wachezaji wetu, tuendelee kuwapenda kwa sababu wao ndio wachezaji wetu na timu hii ndio timu yetu. Ndio kama sisi wengine tunajienjoy, tunasema Simba sio kuku na Simba nyatiwi, tuna enjoy kakangu, hatuna pressure yoyote kakangu. Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno. Kila siku tunapiga tu pira tunalotaka wenyewe kwa timu ambayo tunaocheza nayo. Leo ilikuwa Spanenga football na watu wameona kakangu.
Kurudi kwa Mugalu kitaongeza chachu ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mugalu anaeleweka, Mugalu anaeleweka, ndio maana mimi nilimpaga jina la ile dege la kivita la Kimarekani B52, anaonekana Chris Mutshimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo, Peteshe, Mwashi Kitoko, anaona shughuli zake, jinsi uchezaji wake, anajiamini Chris Mutshimba Mugalu. Kwa mabeki beki wa Tanzania hii wa kumzuia kwa kweli hamna, labda yule Inonga Baka yule hatari yule kiboko wale jamaa zetu.
Mchezaji kama Wawa hapewi nafasi ya kucheza muda mrefu, sasa tunaona anaingizwa dakika za mwishoni mechi ya leo. Dakika moja kumalizika kwa mechi anaingia Wawa. Unahisi labda nafasi ya Wawa kuwepo Simba sasa itakuwa imeishia hapa, katafuta changamoto sehemu nyingine?
Hamna kaka, Wawa ni mchezaji wetu na Wawa yuko ndani ya Simba, tumemuona Wawa amecheza sana Simba Sports, amecheza sana Tanzania. Kwa hiyo katika maingizo mapya lazima nayo yafanye yetu, wewe tunayaonaona tu wana Simba. Kwa hiyo Wawa ni bonge la beki vile pale. Mimi Wawa sina wasiwasi naye wana yote, na ndio maana ule Wawa mimi nilipa jina la OCD na hakika naye anajua kulinda kituo vizuri kabisa kakangu, ana pressure yote Wawa yule pale. Ni mchezaji wetu, anajua akizipiga zile kimo cha paka zile akizinyosha zinanyoka kweli kweli, ana nguvu za miguu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball kula kula msosi, yuko vizuri kakangu.
Lakini nafasi sasa hivi hapewi kama ambavyo alikuwa anapewa na makocha waliopita, na zinasemekana kwamba chini kwa chini Pablo na Wawa kama mambo yako sawa hivi.
Hamna hiyo redio mbao, sisi tuna uhakika na mwalimu wetu, Wawa ni mchezaji wetu. Tuna mashindano mengi sana, usije ukashangaa Mapinduzi wao akamaliza mashindano yote. Inonga huyu kiboko yule jamaa yao yule ambaye anapiga piga mbu namna hii ataendelea kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi hatuna wasiwasi na yote kakangu, wao wataendelea kubaki nayo hadi viongozi wetu watakaposema hapa inatosha, inatosha, basi sisi yote tutakaletewa inshallah. Tumpe nguvu, maisha yataendelea tu kakangu.
Mnaenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Hii mnaizungumziaje?
Alile ni kombe, unajua sisi tuko katika kisiasa, unajua sisi Tanzania wale Tanzania, sisi Tanzania bara na wale visiwani. Lile tuna wenyewe tunalijua lile kombe la pweza, sisi tutaenda tu kama kawaida kwa vile hatuto.